Juni 12 mwaka 2016, mwanaume aitwaye Omar Mateen, umri miaka 29, raia wa Marekani mwenye asili ya Afghanistan, aliingia katika klabu ya usiku iitwayo Pass huko Orlando, Florida nchini Marekani. Lengo ni moja tu, wa watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na wale wanaojitambulisha tofauti na muonekano au maumbile yao. Na siku hiyo watu zaidi ya 300 walikuwa ndani ya klabu hiyo wakidansi na kuenjoy. Alipoingia hakupoteza muda, akawashambulia. Watu 49 walipoteza maisha hapo hapo na wengine zaidi ya 50 walijeruhiwa. Omar mwenyewe alikufa siku hiyo hiyo. Barack Obama, ambaye ndiye alikuwa anamalizia ngwe yake ya urais wakati huo, alitoa pole. Lakini mtiania wa kiti cha urais Donald Trump alipotoa pole, wengi wakasema hapana, maneno ya huyu bwana si mageni mjini, wakimaanisha kuwa waliufahamu msimamo wa Trump na kwamba pole aliyoitoa haikutoka moyoni. Novemba 11 mwaka 2024, watu kutoka makundi mbalimbali walikutana tena maeneo mbalimbali, ajenda mezani ikiwa ni moja tu: maisha yao yatakuwaje mara baada ya mtu anayemchukia zaidi duniani kushinda uchaguzi na kuwa rais wa 47 wa Marekani. Ni mambo gani hasa alifanya kiasi cha kuchukiwa namna hii? Na vipi kuhusu mustakabali wa Afrika? Misaada itaendelea kumiminika kama awamu ya mtangulizi wake? Basi hii ni stori ya Donald John Trump na mambo 7 aliyoyafanya katika miaka 4 ya awamu ya kwanza ya urais wake, yani kuanzia mwaka 2017 mpaka 2021, na mipango yake aliyosema ataitekeleza mara tu baada ya kusimikwa rasmi kuwa rais wa 47 wa Marekani mnamo Januari 20 mwaka 2025, kiasi cha kuyafanya makundi mbalimbali ikiwemo watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja wamuone kuwa ni mtu mwenye roho mbaya na katili. Hii ni Inside Story.
Donald Trump kwa furaha kabisa amewashukuru wale wote waliompigia kura na kuunga mkono sera zake. Anakuwa ni rais wa 47 wa Marekani na wengi wanajiuliza watahimili mchaka mchaka wa uongozi wake.
Matokeo ya uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 2024 yalipokelewa kwa hisia tofauti. Habari za Donald Trump kumshinda mpinzani wake Kamala Harris ziliwaliza wengi. Wapo wanawake walioamua kunyoa nywele zao wakidai kuwa Trump amekuja rasmi kuzikandamiza haki zao.
No.
Jambo la kwanza, Trump ameazimia kukomesha vita kati ya Ukraine na Urusi. Katika kampeni, Trump alisema anaweza kumaliza vita hiyo kwa siku moja.
I would have a peace deal negotiated within 24 hours.
Pia aliapa kumaliza vita kati ya Israeli na Palestina kwa kuja na mapendekezo kadhaa. Jambo la pili, katika utawala wake wa awamu ya kwanza, Trump alipingana na Equality Act, mswada wa sheria ya usawa uliolenga kufanya mabadiliko kwenye sheria ya haki za raia ya mwaka 1964 iliyokuwa inawafanya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja waingizwe kwenye orodha ya makundi ya watu ambayo ni marufuku kubaguliwa. Kama haitoshi, serikali ya Trump iliwawekea mazingira waajiri wote kuwa wawe huru kuwafukuza kazi watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kesi ikaenda mahakamani na mwaka 2020 yakatolewa maamuzi kuwa ni ngumu kuwabagua watu kazini kwa kigezo cha ushoga. Trump alipopata hizo habari akatweet, "The Supreme Court doesn't like me," yani mahakama kuu hainipendi. Vilevile mwaka 2020 Wizara ya Afya ilitangaza kufuta kipengele kilichowalinda watu wa LGBTQ kwenye mpango wa bima ya afya iitwayo Obamacare. Mpango huo, Affordable Care Act, ulioanzishwa na Obama mwaka 2010, uliwalinda watu waliojibadilisha jinsia, wanaotaka kutoa mimba na wanaofunga ndoa ya jinsia moja kuweza kupata huduma za afya bila kubaguliwa. Jambo la tatu, utawala wa Trump ulibatilisha sera iliyozitaka shule kuruhusu wanafunzi waliobadili jinsia kutumia bafu zinazoendana na utambulisho wao wa kijinsia. Nikukumbushe tu kuwa uliibuka mzozo mkubwa mashuleni huko Marekani, kwenye shule za kutwa na za bweni, kwamba je, Mtoto aliyebadilishwa jinsia ya kiume na kuwa wa kike anapaswa aende bafu gani kuoga? Trump hapendi kabisa suala la watoto kufanyiwa upasuaji wa kubadilisha jinsia.
On day one, I will revoke Joe Biden's cruel policies performing surgery on minor children. Can you believe this?
Na yeye amekuwa akidai kuwa kuna shule zinawafundisha watoto mambo hayo. Trump alisema kuwa atatumia mamlaka yake kuwaadhibu madaktari wanaotoa huduma ya kuwabadilisha jinsia watoto na atawapa adhabu kali walimu wanaowashawishi watoto wafanye maamuzi hayo magumu.
My Department of Education will inform states and school districts that if any teacher or school official suggests to a child that they could be trapped in the wrong body, they will be faced with severe consequences, including potential civil rights violations for sex discrimination.
Jambo la nne linahusu wahamiaji haramu. Donald Trump hakubaliani na suala la wingi wa wahamiaji haramu wanaoingia Marekani. Mwaka 2018, ukuta unaotenganisha Marekani na Mexico ulianza kujengwa na bado mpaka sasa msimamo wake uko pale pale. Trump pia anatarajiwa kuzindua operesheni kubwa ya kuwahamisha wahamiaji wengi kwa pamoja katika historia ya Marekani. Yeye anaita mass deportation. Pia anapanga kutekeleza tena sera yake ya Baki Mexico, ambayo inawataka wanaotafuta hifadhi kusubiri Mexico wakati madai yao yanashughulikiwa. Rais Joe Biden alipoingia madarakani, aliuita mpango huo usio wa kibinadamu na kujaribu kuuondosha katika siku yake ya kwanza ofisini, lakini alikabiliwa na changamoto za kisheria. Mwaka 2022, mahakama ya juu ilimruhusu kuondoa. Na ikumbukwe kuwa wakati wa utawala wa Trump, takriban waomba hifadhi 70,000 walirudishwa Mexico kusubiri kesi zao kusikilizwa wakiwa huko huko makwao. Ahadi nyingine ya Trump ni kukomesha uraia wa kuzaliwa, sheria iliyopo kwa zaidi ya miaka 150 ambayo inasema mtu yeyote aliyezaliwa katika ardhi ya Marekani ni raia wa Marekani. Haijulikani wazi jinsi Trump anavyopanga kutekeleza sera hii, maana uraia wa kuzaliwa ni haki iliyo wazi katika katiba ya Marekani, kumaanisha kuwa inaweza tu kubadilishwa kwa sababu maalum. Jambo la tano, mnamo Julai 2017, Trump alitangaza kuwa jeshi la Marekani halitawaruhusu tena watu wanaobadilisha jinsia zao kuendelea kufanya kazi ya aina yoyote ndani ya jeshi la Marekani. Katika taarifa kadhaa kwenye mtandao wa Twitter, kwa sasa X, Trump alisema kuwa alifikia uamuzi huo baada ya kufanya mashauriano na maafisa wa vyeo vya juu jeshini. Alisema kuwa wanaobadilisha jinsia zao wataligharimu jeshi kimatibabu na kuvuruga maisha ya kawaida jeshini. Marufuku hiyo kwa wapenzi wa jinsia moja wanaojulikana kama Don't Ask, Don't Tell ilikuja ikaondolewa na Rais Joe Biden mwaka 2021. Mnamo Januari mwaka 2018, Trump aliwaita wahamiaji haramu wanaoingia Marekani kutoka Haiti na Waafrika kwa ujumla kuwa ni watu wanaotoka kwenye nchi chafu. Kauli hii iliifanya ofisi ya wawakilishi wa Umoja wa Afrika AU iliyopo Washington DC kulaani vikali maneno hayo na kumtaka Trump aombe radhi sio tu kwa Afrika lakini kwa watu wote wenye asili ya Afrika. Na katika awamu ya kwanza ya utawala wake, Trump hakukanyaga Afrika. Kwa hiyo kuhusu Afrika, wachambuzi wa masuala ya kisiasa akiwemo Profesa Patrick Bond wa Chuo Kikuu cha Johannesburg, Afrika Kusini, wanadai kuwa kuna uwezekano mkubwa wa Trump kutoiweka Afrika kwenye vipaumbele vyake muhimu, kitu ambacho kinaweza kufanya kupungua kwa misaada mingi inayotoka Marekani na kuja Afrika. Hilo ni jambo la sita. Jambo la saba linahusu madawa ya kulevya yanayoingia nchini Marekani. Trump alinukuliwa akisema kuwa atamfahamisha rais wa Mexico kwamba ikiwa hawatakomesha uhalifu na dawa za kulevya zinazoingia nchini Marekani, ataweka ushuru wa asilimia 25 kwa kila kitu atakachokiingiza Marekani. Mpaka Trump anatangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu wa Marekani mwaka 2024, alikuwa amepitia mengi, ikiwemo kunusurika kuuawa pamoja na kufikishwa mahakamani kwa mashitaka ya jinai. Kamala Harris, ambaye aliahidi kupunguza kodi kwa watu wa tabaka la kati pamoja na kuunga mkono hadharani mapenzi ya jinsia moja, aliamini kuwa watu wengi watamchagua. Asijue kuwa wapiga kura wengi wa mwaka huo walikuwa ni kizazi tofauti, watu waliochoshwa na matumizi makubwa yasiyo ya lazima ya pesa za serikali, watu waliochoshwa na utitiri wa kodi na mambo mengine chungu nzima ambayo Donald Trump aliwaahidi kuwa anaenda kuyafanyia kazi. Kwa nini wasimchague Trump?
Trump aliyafanya hayo na anategemea kufanya mengine mengi, akiamini kuwa Marekani ilikuwa inapoteza mwelekeo na yeye ndiye mtu ambaye anatakiwa aifanye iwe nchi bora, imara na kubwa kama awali. To make America great again.
Nikiwa na Nura Muhammad, niite MCSHONDE Live, na tunasema asante kwa Tafu.